Hiki cheti tumekupa cha pongezi, lakini pongezi yetu ni kwamba alama uliyoweka kwenye nafsi zetu haifutiki. Umekuwa na mfano. Tunakushukuru sana kwa ajili ya ushirikiano wako na tunakuombea heri, Mungu aendelee kufungua milango ili wanaokuona wazidi kukuona kwa viwango vingine. Lakini tusisite pia tunapokuita kwenye matukio mengine kushauriana. Naamini ukiwa bado uko karibu tutashare mambo mengi. Kwa pokea simu zetu, kama una jambo tupigie, tutaendelea kuwasiliana kwa sababu tuko kwenye utumishi mmoja. Asante sana.
Kwa kweli mimi binafsi kama mwenyekiti wa maendeleo ya kata, kama diwani wa kata ya Nkaiti, kama diwani wa halmashauri ya wilaya ya Babati, tumefanya kazi naye mpaka sisi tunaona kwamba juzi tulipokuwa amepelekwa kwenye majukumu mengine tulimuombea heri, kwa sababu angekuwa ameshushwa chini tungesema kwamba hapana, lakini kwa vile ameenda kwenye majukumu mengine tunamuombea kila laheri, tutaomba baraka, tutampa baraka tele kuweza kwenda kuhudumia Watanzania kama sisi walivyotuhudumia. Kwa hiyo mimi niseme kwa niaba ya kamati ya maendeleo ya kata, sisi tunakupongeza sana sana kwa kazi yako kubwa iliyotukuka kutuondolea watu waliokuwa wanateremsha pale mizani magunia, wanaiba na kufanya ubakaji wa kila aina. Kwa kweli ndugu zangu, mpaka tukawa na amani.
Ujio wake umekuwa na baraka kubwa kwa ajili ya kuifanya kata Nkaiti kuwa na utulivu sana. Na kwa sababu tumepita na watu wengi ambao tumefanya nao kazi, tumeona kwa heshima yake na kwa utulivu aliofanya kwenye kata Nkaiti, angalau tumuite tumwambie sisi tunakushukuru kama kata, pamoja na kwamba tulitamani kuendelea kuwa na wewe, umefanya utulivu mkubwa sana kwa kuainisha maeneo yote ya vijiji, kusimamia utulivu, ushushaji wa mizigo haupo, wizi wa maduka kuvunja milango haupo. Ni kwa sababu ulikuja na mikakati ambayo ulipoiendorse kwetu na sisi kama wajumbe na wataalamu tulikuunga mkono.
Afande aliweza kuimarisha ile ulinzi shirikishi, tunasema polisi jamii, katika vijiji vyote. Tuna vijiji vinne ndani ya kata ya Nkaiti, lakini katika shughuli zilizoweza kufanyika kwa kipindi alichokuwepo ni shughuli kubwa sana. Hiyo ya ulinzi shirikishi tuna tayari alishachangamana na vikundi vya ulinzi shirikishi katika vijiji vyetu, katika kata kwa ujumla, mpaka hapo kufikia na matunda hayo leo tumeamua kumtunuku cheti cha pongezi. Na cheti hiki cha pongezi ni uhalisia wa matukio halisi au namna gani alivyoweza kushirikiana na sisi. Yaani hicho cheti kinaeleza yaliyomo au namna gani alivyoweza kushirikiana na sisi, tukaona hapana, kama kata, kama vijiji tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kumpa cheti hichi cha pongezi.
Niseme kwamba leo hii nina furaha kubwa kwanza kujumuika nanyi leo hii, lakini nilikuwa na furaha siku zote tangu nilipopangiwa kata hii na niliporipoti mwezi Disemba na kupokelewa na kaka yangu Deus pale akiwa ndiye kaimu mtendaji wa kata. Hakika mlinipa ushirikiano mkubwa sana. Tulishirikiana, kwanza tulitambua kero zipi ambazo zinawasumbua wananchi katika mambo ya uhalifu au makosa ya jinai, na baada ya kutambua tukashirikishana wote kwa pamoja. Wanasema nyumba isiyozungumzwa inafanyaje? Inaharibika. Kwa hiyo tulizungumza kama nyumba, yaani kamati hii tulikutana kwa nyakati tofauti tofauti na tukazungumza kama nini, kama familia, na kujadili zile kero za uhalifu ambazo zilikuwa zinajitokeza, na baadaye tukaanza kuzitafutia mwarobaini moja baada ya nyingine, tukazipanga kwa vipaumbele, lakini kwa kushirikiana kwa hali ya juu sana, sio kwa watendaji wa vijiji, sio kwa wenyeviti wa vijiji na hata wananchi kwa ujumla na mtendaji wa kata kwa ujumla mpaka mheshimiwa diwani. Yako mengi ambayo tumeshiriki pamoja, mengi hatuwezi kuyasema yote, mengi, lakini kubwa sana ambalo lilikuwa linapigiwa kelele sana ilikuwa ni ushushaji wa mizigo pale vilima vitatu. Tukahangaika nalo, lakini ikafika mahali mpaka wananchi wakasema tulipigie mpaka kura. Tukawapata, tukawabaini watu, tena mtu mkubwa aliyepata kura nyingi alipata kura 24. Lakini tukakaa tukasema hata kama ni nani, hata kama hajakutwa na kitu chochote, sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai inaturuhusu namna ya kushiriki ya kushughulikia watu hao.
Tukakamata baadhi yao kama 8, tukawatoa mfano kwanza. Ile ilisababisha na wengine kukimbia kabisa kuondoka katika eneo lile.